Sekta ya afya ni miongoni mwa sekta muhimu katika kujenga taifa lililo bora. Kutokana na umuhimu wa sekta hiyo, serikali imeamua kuimarisha miundombinu ya afya ikiwemo suala la upatikanaji wa dawa katika hospitali zote za serikali. Licha ya juhudi hizo, baadhi ya watumishi wasio waaminifu wanadaiwa kuiba dawa hizo ambazo zinanunuliwa na serikali na kuziuza katika maduka ya dawa binafsi.
Tumezikamata pharmacies na sasa hivi shauri lao ZAECA wanalipeleka mahakamani, na watu ambao kwa upande wa ajira tumewafukuza kazi, lakini na zile dispensary na vituo vya afya ambavyo tumevikamata na vyenyewe tumevifungia. Na nataka nitoe hapa tangazo kabisa, wale wote wanaonunua dawa au bidhaa yote kutoka Wizara ya Afya tumeweka alama maalum ya siri, wala hawezi kuigundua, na tutawakamata na tutawashughulikia kwelikweli.
Aidha, Waziri Hamad amesema hadi sasa hakuna kesi mpya ya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 licha ya serikali kulegeza baadhi ya masharti kwa kuwataka wanafunzi wa kidato cha sita na vyuo kuendelea na masomo yao.
Kwa jumla hali sisemi ni mbaya au ni nzuri, lakini nasema tuko salama mpaka sasa hivi. Cha msingi ni kuendelea na juhudi kama alivyosema rais wetu, wale ambao ni wakaidi kidogo waache ukaidi, wavae barakoa inapotakiwa kuvaa barakoa, wakoshe mikono, wakae kwenye masafa isipungua mita 1 mpaka 1.5. Wakichukua hatua hizo, mimi nafikiri tunaweza kubaki salama mpaka pale serikali itakapotoa kauli ya jumla kusema sasa tunaweza kuishi katika hali ya kawaida.
Wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wameidhinisha zaidi ya shilingi bilioni 100 kwa Wizara ya Afya kwa bajeti ya mwaka 2020-2021. Kutoka Zanzibar, Naima Haji, Azam News.